Nianze na hapa. Sechizya oye! Sechizya oye! Ushindi oye! Mheshimiwa Mateo Mikaeli Chikoti ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Momba, ni kiongozi msimamizi wa serikali hii, watendaji wote walioko ndani ya halmashauri hii ya wilaya ya Momba wakiwa vijijini, tukianza na wilayani, wenye viti wote wakiwa wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, lakini pia madiwani wote ndani ya halmashauri ya Momba, mimi ndiye kiongozi wao. CCM oye! Naomba niwaambie kama ifuatavyo. Zoezi la leo, ndugu zangu wananchi ambao ni wapiga kura, kura za marudio, baada ya jukumu kubwa lenye upendo wa Mwenyezi Mungu kutuchukulia mheshimiwa diwani ambaye alikuwa kiongozi wa wakati huo. Hatujapenda kuwepo hapa, lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu, mipango ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kama kiongozi wa serikali ninawaambia kabisa, yako mambo ambayo hayajatekelezwa kutokana na uchaguzi ambao mlikwenda kinyume nao. Sasa leo mnayo bahati, niko hapa kama serikali na wahakikishia kwa moyo wa dhati kwamba hamtakiwi kukosea tena ndani ya miaka miwili ijayo. Mliahidiwa maji.
Hayapo.
Moja ya matatizo makubwa Ndalambo ambayo nayajua yapo ni tatizo kubwa la ukosefu wa maji. Shirinde alisema yeye ana Biblia ya kiuchumi, uhuni mtupu, lakini pia diwani wake alisema ataendelea kufuatilia. Sasa maji niwaulize, mmeyapata maji hapa? Lakini jana wahuni waliopita hapa wakautumia matusi, waliwaambia habari ya maji watawapa. Sasa kama wakusema hata habari ya maji ambayo maji wananchi wa Ndalambo mnahitaji, sasa mnawataka wa nini? Mnawataka wa nini? Msipoteze muda. Mpango wa maji ni ndani ya ilani ya uchaguzi 2015 2020 ya Chama cha Mapinduzi. Sasa sisi kama halmashauri na mimi kama mwenyekiti, hilo jambo lipo, lilishaingia kwenye mchakato na fedha ishatengwa na wataalamu walishakuja wamefanya survey. Na kwa jinsi hiyo, kwa mwaka huu tulionao wa fedha, zoezi la maji litaendelea kutekelezwa hapa, na hapo ndipo ninaposema ili tutekeleze, achaneni na yule muhuni wa kuazimwa, nipeni diwani Sikizi. Yesu moyo. Ndugu zangu, katika wakati huo ndani ya serikali hii, mimi nikiwa mwenyekiti wa halmashauri, tumetekeleza miradi kadhaa ndani ya kata hii, lakini pia hata hawajui ni fedha ngapi ambazo zilishawahi kuja, kwa sababu hamjawahi pata bahati ya kumpata kiongozi wa kueleza fedha ngapi zilizokuja. Sasa naomba niwaambie leo, tulishawahi milioni 526.550263 bila senti zimeletwa hapa, milioni 526.550 550,200 na senti. CCM ni fedha za kwenu, fedha ya kodi yenu, na imetekeleza miradi mbalimbali. Moja ya miradi hiyo, tumelima kilomita 10 za barabara, barabara ya Chisitu Kakozi 10. Piga makofi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu zangu, naomba niwaambie, wako watu wamevaa miwani ambao hawaoni. Sisi ndio tunaowaambia. Tumekopesha vikundi vya ujasiriamali, vikundi vya vijana, vikundi vya wanawake, fedha shilingi milioni 12 tumezileta hapa. Nani kama CCM? Nani kama CCM? Nani kama Sishija? CCM oye! Ndugu zangu, hata katika hili la mikopo bado tumeendelea, maana hiyo tumelifanya ndani ya mwaka wa fedha uliopita 2015, 2016, 2016, 2017. Lakini pia hata wakati huu tumeingiza fedha benki shilingi zisizopungua milioni 2. Vikundi vilivyopo ndani ya vijiji vinne vya kata hii, na waasa viongozi mwende mkae vikao, mwende mkachukue fedha hiyo isije ikaendelea kutumika benki. CCM oye! Nikimaanisha Mengo wamepewa, Ndalambo wamepewa, Chisitu Kukula Itumpila wamepewa na Kakozi wamepewa. Kwa vijiji vyote mwende mkachukue fedha zenu ili muendelee kuzalisha kwa swala la uchumi. CCM oye! Naomba niwaambie ndugu zangu, hata hivyo tunao huduma ya afya hapa katika, wanyoshe mkono juu wale watakao wakataa Chadema. CCM oye! Ndugu zangu, itafutwa, haiwezi kuendelea kuwa halmashauri. Sisi ndio tulioipa GM, tukaendelea kuona tugawanye kata wananchi wapate huduma. Badala yake mumewatuma mafisi. Sasa sisi ndio wanaokuja huku kuja kuomba kura, wakataeni na msiwaelewe chochote. CCM oye! Ndugu zangu, naomba niwaambie, walisema make nchi hii inaendeshwa kwa mujibu wa kanuni, taratibu, sheria na miongozo ya nchi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.